Ili kuondokana na matatizo ya upungufu wa damu, maumivu ya tumbo kwa kina mama wakati wa hedhi, ama kukosa choo ama kupata kwa tabu, ni vyema waathiriwa wajenge utaratibu wa kula spinachi. Hayo yamebainishwa leo na mtaalamu wa virutubisho tiba Abdalla Mandai katika mahojiano maalum na kituo hichi. Mandai amesema manufaa mengi ya spinachi ni kwa waathiriwa wa bawasiri na kukosa nguvu mwilini, magonjwa ambayo wengi wamekuwa wakisumbuka nayo. Lakini kubwa amesema wanajamii wazingatie spinachi. Amesema ili kuleta manufaa, mmea huo unaweza kuliwa baada ya kuandaa kama saladi, kwa kutengeneza juisi nzito ama kuupika usiive sana. Matatizo ya uoni hafifu nayo yanaweza kudhibitiwa na mboga mboga hiyo ambayo ina rangi ya kijani kibichi kilichokolea. Ikiwa hupati choo au unapata kwa shida, mboga hii ni kiboko yake. Kuchelewa au kutotibu kabisa magonjwa mengine kuna athari nyingi. Kutokana na choo nako, kama utopatiwa tiba hii mapema, unaweza kupata maradhi ya saratani ya tumbo. Kunywa juisi ya spinachi kutwa mara mbili kwa masaa, yaani asubuhi na jioni, muda wa siku 14 hadi 21. Utaona mabadiliko makubwa ya kiafya katika mwili wako. Ni vyema kula spinachi kama tiba, itakusaidia uondokane na matatizo mbalimbali ya kiafya, kwa kuwa mmea huo pamoja na faida nyingi una utajiri mkubwa wa nyuzi lishe fiber, ambazo manufaa yake mwilini ni pamoja na kusaidia usanifu mzuri wa chakula tumboni. Hayo ndio yamebainishwa na Dr. Mandai. Amesema kuwa spinachi ni moja ya kitu ambacho kinaweza kusababisha hali nzuri katika mwili wa binadamu. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Endelea kupata taarifa mbalimbali za afya ama fika katika kituo cha kutolea huduma kilichopo Mongo la Ndege, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi sina cha ziada mpaka wakati mwingine pia.